Yes, binafsi kwa leo kwa Custom Mhagama alikuwa anastahili, alikuwa na performance bora sana. Katika wachezaji 22 ambao walicheza na wale wengine ambao walikuja kuingia, Custom Mhagama alikuwa busy sana na amefanya kazi nzuri. Binafsi alikuwa anastahili kuwa man of the match.
Lakini Ali, wewe mwenyewe unatambua kwamba tuzo hazijawahi kuwa na kitu kinachoitwa haki.
Yes.
Maoni yako wewe tofauti na maoni ya watu waliokuwa wanatazama.
Yaani tuzo hazina usawa maana yake.
Yes, haziwezi kuwa na usawa. Unaweza wewe ukawa umeona hivi na wengine wakawa wameona tofauti na vile ambavyo wewe umeona, kwa sababu hata duniani kwenyewe kuna baadhi ya vitu vinatokea kwenye hizi tuzo afu baadaye vinazua mjadala. Hakuna tuzo ambayo inakosa kuwa na mjadala.
Wewe umeonaje? Unafikiri alistahili Chadrack Boka?
Kuna muda unaweza kusema kwamba okay fine, wamempa Chadrack Boka, lakini Custom Mhagama amefanya vizuri. Lakini tunakuja upande wa Custom Mhagama, alikuwa kwenye timu ipi? Timu iliyopoteza. Kuna muda unakosa hata ile nguvu ya kumpa kwa sababu ya upande wake. Lakini ukija kukumbuka kwamba walishawahi kumpa Nasoro Kapama ambaye alikuwa kwenye timu ambayo imepoteza. Shona, ndo hapo sasa panapokuja kuzua maswali, na ndio maana tunasema kwamba tuzo hazijawahi kuwa na majibu sahihi. Kwa hiyo wao wanaotoa ndo wanajua vigezo gani ambavyo wanavifuata. Kama wangekuwa wanapata nafasi ya kuwataja, tukapata nafasi ya kuwauliza maswali mawili matatu, tungejua basi labda kuna vigezo ambavyo wanatumia kuwapata hawa man of the match. Kiuhalisia leo saini ya Miss Ndemla pre assist goal la kwanza, kwa sababu ukiacha tu na foul aliyofanywa Ismail Aziz Kader ndani ya 18, pass alipiga yeye. Goli la pili long pass nyingine anapiga yeye. Kwa hiyo performance ya Ndemla leo ilikuwa juu sana. Kafanya attempt nyingi sana kwenye goli la wapinzani, jinsi ambavyo alikuwa ana dominate eneo la katikati, lakini cha ajabu Anwar Kilemile ndo amekuwa man of the match. Kwa hiyo wao ndo wanajua vigezo gani wanavyoviangalia.
Na kwenye hiyo mechi pia kuna mechi nyingine pia nimesahau wakati nyewe anazungumza mechi ya Fountain Gate na ilikuwa Fountain Gate na Kenny ambao kama unatumia namba yule William Edgar alihusika kwenye mabao matatu, kwa maana amefunga mabao mawili, ametengeneza penalty ambayo iliweza kwenda kufungwa na Salum Kihimbwa, lakini man of the match akatajwa kuwa Salum Kihimbwa.
Sisi yes, matatu.
Nilikuwa nagusia kwenye hilo eneo.